The playlist.
Yes, boys and girls, ladies and gentlemen, we told you leo tutakuwa napiga story na malkia mwenye bongo flavor yake Commando Jide Lady Jaydee amekuja na ngoma mpya ya kizazi sana for the very first time, kwa mara ya kwanza utaisikiliza right here kwenye the biggest show in East Africa, actually the playlist. So kuna mastori mengi inabidi ufahamu kuhusiana na music yake and stuff like that, yeah.
Yeah. Mhm.
Inakuwaje dada?
Poa, mambo?
Poa kizazi.
Shwari.
Karibu sana.
Asante.
Lazima nikupe heshima yako. A sis always a sis, yeah?
Marahaba. A big sis.
Yeah, big sis. Karibu sana by the way. It's been a while lakini tunashukuru Mungu tumeonana tena.
Asante. Hivi ni muda?
Yeah, it's been a while toka imetoka ile nadhani anaweza.
Naweza, anaweza.
Miezi kama 5.
Yeah. Yes, moja kati ya kitu ambacho mara nyingi nadhani mimi binafsi naweza nikakisema kama vile unafurahia nacho sana au unapendezewa nacho sana ni performance. Yani wewe kukutana na mashabiki zako ukiwa una perform, nadhani ni moja kati ya kitu ambacho una enjoy sana, ingawa unaandika ngoma kali sana, ingawa pia unaimba ngoma nzuri sana kama hizi ambazo umetoka kuzisikia hapa ni timeless, lakini nadhani kukutana na mashabiki ni kitu ambacho una enjoy zaidi. Je, kuna wakati demand ya mashabiki inakulazimisha wewe urudi kwenye stage kuandaa show kubwa kama zile ambazo tunaziona?
Sana. Kwa sababu ukiwa haufanyi show wanakuuliza mara kwa mara, vipi mbona hatukuoni? Umeacha mziki? Mbona hufanyi shows? Na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa sababu hata usipotoa tu wimbo wanauliza.
Oh yeah. Niliona ile ya Mlimani City Vocals Night inabakia pia kuwa ni moja kati ya show kubwa ambayo imefanyika mwaka 2018.
That's true.
Umejaza ule ukumbi pale na niliona zile ticket zote za VVIP zilikuwa sold out. Kitu kikubwa ambacho unakifanya ni kuunganisha Afrika kwa ujumla kupitia muziki. Tumeona msanii kutoka South Africa Zahara amedondoka, Juliana Kanyomozi kutoka Uganda amedondoka. Last time Alicious kutoka Kenya ulishirikiana naye, na wasanii wapo nyumbani pia wanapata nafasi. So hiyo ni kukusanya, kuiunganisha Afrika kupitia muziki. Again pia katika ile show pale ule usiku wasanii wapo nyumbani alikuwepo AY na FA kama surprise fulani hivi, na hawa ni washikaji ambao mmekuwa mnafanya nao game kwa muda mrefu sana. Kuna memory yoyote ile ilikuja au kuna kitu chochote ambacho ulikumbuka wakati ule mnafanya shows za kuitwa za watu alafu na sasa hivi za kwenu wenyewe?
Na sasa hivi za kwetu. Kitu kinapotokea pale huwezi kuwa unawaza kitu chochote. Lakini ulivyosema sasa hivi ndo nimeanza kufikiria ni kweli zamani tulikuwa tunafanya tu unasubiri uitwe, usipoitwa kwa hiyo huna kazi.
Una mchongo.
Huli. Lakini sasa hivi imefikia hatua ni kwamba sisi wenyewe tunaweza tukasimama na kufanya shughuli zetu wenyewe hata kama huitwi, lakini unaweza ukajitutumua na ukafanya kitu chako, maisha yakaenda.
Yeah. Kuna umuhimu gani kwa wasanii kufanya shows kama hivyo? Ulikuwepo kama msanii wa surprise katika ile show ya Vanessa Mdee ya In Love and Money hapa Dar es Salaam, na of course Via alifanya kitu kikubwa sana kuzunguruka mikoani mpaka hapa Dar es Salaam. Kuna umuhimu gani wasanii kufanya shows kama hivyo? Wewe una uzoefu wa muda mrefu sana katika haya mambo.
Kuna umuhimu kwa sababu inapotokea kwamba mtu mwingine hawezi kukupa kazi, we mwenyewe unaweza ukajipa kazi. Lakini hapo hapo tunarudi tuangalie pia, sio kila msanii anaweza akaandaa show. Na sio kila msanii anaweza akafanya show ikajaa.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo kuna tofauti hapo. Wasilaumiwe watu ambao hawawezi kuandaa show kwa sababu inahitaji guts nyingi zaidi za kufanya kitu kama hicho. Lakini ni jambo zuri na kubwa pia kwa sababu tutawapa hata mapromota wengine competition, wasituchukulie poa, yani kwamba tutakuwa tunawasubiri tu wao. Ni kwamba sisi wenyewe pia tunaweza tukafanya vile vile.
Yeah. Ya kizazi sana hiyo. Oktoba 28 kuna hii picha ambayo uliipost ya Mwana FA alikuwa yuko jukwani pale, kashika mic katika show yako ya Vocals Night ambayo of course AY pamoja na FA waliperform, lakini kitu ambacho ulikuwa umeweka wewe pale ukaandika hiyo caption kwamba sijui wanajisikiaje sasa hivi, bahati mbaya hatuna cha kuwasaidia na siku hazigandi, brother and friend for life, kama umemtag Mwana FA. Na haraka haraka hii watu walianza kwenda mbali zaidi kwamba hata inawezekana issues ambazo labda katikati signal za FA na Jide zilivyokuwa zikitokea, huenda kuna watu walikuwa wanahusika, ndio maana ikaja post kama hii. Sijui sasa hivi wanajisikiaje wakimuona Mwana FA ameshare stage ya Lady Jaydee.
Unajua mimi nimeshaenda mbali sana kiasi kwamba sipendi kuongelea maisha ya nyuma. Lakini ni vitu vingi vilitokea hapo ambavyo sio vitu vizuri na watu wengi walikuwa wanashabikia. Sasa sio mtu mmoja, ni kwamba tu okay, wote waliokuwa wanashabikia sasa sijui watakuwa wanajisikiaje sasa hivi.
Oh yeah.
Kwa hiyo sio kwamba ni mtu mmoja amelengwa au amefanywa nini, a.
Oh yeah.
Yaani msio mnashabikia sana matatizo ya watu, sio kitu kizuri.
Sio kitu kizuri ya. Again, mtu kama AY nafahamu ni mtu ambaye wewe unapenda kumuita brother for life na anakuwepo pale unapomuhitaji. Kuna kitu chochote kile ambacho unaweza ukashare though AY wakati unamuhitaji alikuwepo na akaplay part?
Yaani ni mtu rafiki yangu wa siku nyingi sana. Siku zote yupo kwenye issue zangu, yupo tu.
Always there.
Yeah.
Oh yeah. Kuna kitu chochote kile ambacho unaweza ukashare labda wakati unamuhitaji alikuwepo na tunaweza tukasema labda ilikuwa ni msaada mkubwa katika kipindi hiko?
Ni vitu vingi sasa siwezi kuanza kumention kimoja.
Oh yeah. Lakini always there.
Yeah, always there for me.
Kizazi sana. Na hivi karibuni again ulikuwepo katika show nyingine ya Nairobi, Kenya. Na hata tukiona mapokezi yanakuwa ni mazuri sana katika hizi shows ambazo unazifanya, lakini mimi show yangu itakuja katika ile picha ambayo umeshare ya Kidumu vile kukubeba na nini.
Kidumu.
Ni kwamba mlikuwa mjaonana muda mrefu sana ndio maana au ilikuwaje mpaka akaamua kukubeba?
Hivi Kidumu nilimwona mara ya mwisho lini? Muda naweza kafika kama mwaka nafikiri hivi. Yeah, ni rafiki yangu pia, tumewahi kufanya kazi pamoja. Alafu kila siku huwa tunaongea, inabidi tufanye wimbo mwingine. Kwanza tulikuwa tunazungumza inabidi tufanye nitafanya part 2.
Mrudie mrenew visa.
Lakini tukasema hapana, hebu ngoja tuangalie kitu kingine. Yaani kila siku tunapanga, tunatumiana beat, tunatumiana nyimbo hivi vipi vipi, tunabadilishana, lakini tunakuwa tena hatufanyi. Yeah, kwa hiyo tulifurahi tena kuonana, tukazungumza tena this time hebu tufanye basi kweli.
Iwe serious sasa.
Yeah, iwe serious.
Oh yeah. Na ile ya Nameless, labda kuna namna ambavyo mliingia studio na kitu cha namna hiyo?
Pale ilikuwa ni sehemu wote tulihusika kwenye hili tamasha la kansa, na ifahamike kwa nisije nikaanza kuambiwa na BASATA nilienda kuperform. Ni charity. Pesa zote zinaenda msaada kwa wagonjwa.
Okay. Oh yeah.
Kwa hivyo watu wote tulishiriki kwenye hilo tamasha kwa ajili ya ku raise funds kwa wagonjwa na kufungua hospitali ambayo ina baadhi ya wards ambazo zinahusika na magonjwa na wagonjwa wa kansa.
No, yeah.
Oh yeah. Sawa, ya kizazi sana hiyo. Sasa hivi kwa sababu hapo umeimention BASATA, naweza nikakuuliza kama mtu ambaye umekuwepo kwenye industry kwa muda mrefu na una uzoefu na heshima yako haiwezi kupotea hivi hivi tu. Nadhani kizazi na kizazi Lady Jaydee atabakia pale. Kumekuwa na huku kufungiwa kwa nyimbo kwa BASATA. Sometimes wasanii kuna lawama ambazo wanazipeleka BASATA na sometimes pia BASATA inatoa sababu zake kwa nini hizo nyimbo zinafungiwa. Kwa uzoefu wako wewe, ukiwa unakutana na taarifa kama hivyo, wewe unachukuliaje?
Naona unajua kila nchi ina sheria au wanaweka vyombo vyao ambavyo vinaweka sheria zao ambazo inakataza vitu fulani na kukubaliana na vitu fulani. Kwa hiyo nafikiri yaani mimi huwa naogopa kuongelea issue za watu. Saa nyingine mtu anaweza akaona kwa nini umesema hivi, kwa sababu watu wanatafsiri vitu tofauti sana. La msingi ni kwamba mimi ninachojua, mimi siwezi kufungiwa na BASATA kwa sababu siwezi kuimba wimbo wowote ambao wataniambia kwa nini umeimba hivyo.
Wana catch haraka. Na hauna historia ya kuitwa BASATA kwa case kama hizo.
Sijawahi. Sasa kufanya nini? Kwa hiyo nafikiri tu tuwe makini katika hii kazi. Watu wanapenda muziki na nini, lakini tuangalie pia.
Oh yeah. The way ambavyo unaiona Bongo Flava sasa hivi unaridhika nayo the way ambavyo inaenda?
Wasanii wanakuwa, si mnaona wanakuwa wengi, wanapata maisha, wanaishi vizuri. Ni kazi wanafanya.
Oh yeah. Ya kizazi sana hiyo.
Umegusia hiyo ya kwenda kuzindua hiyo issue ya kansa. Ni heshima kubwa ambayo umepewa pia Lady Jaydee kwa mara nyingine tena kutoka Kenya kwa kufungua wadi ya watu wenye kansa chini ya jina lako. Na unadhani ni kitu gani ambacho kimekuwa kinafanya mara nyingi sana Wakenya wamekuwa wanamtupia sana jicho la Lady Jaydee kwenye vitu kama hivi, ukiachana ile ambayo watu walikuwa wanadhani kwamba Lady Jaydee ni Mkikuyu, ni Mkenya?
Ndio. Nafikiria ni kwa sababu nimekuwa nikifanya mziki mzuri ambao wao wanaupenda kwa kipindi kirefu sana.
No, yeah.
Kwa hiyo wamekuwa wakiniona kama ni sehemu yao.
No, yeah.
Na siwezi kusema wananiona kama ni sehemu yao kwa sababu East Africa ni wamoja tu.
Ni sehemu yao.
Lugha ni ile ile, tunaongea, tunaelewana.
Yeah.
Utakapoimba wimbo tu ambao una connect nao, wanakuwa wanakupenda nao wananiheshimu sana kutokana na hilo.
Oh yeah.
No, yeah. Kwa sababu mwaka 2010 pia nadhani hapa Tanzania ulikuwa ni moja kati ya balozi wa kusaidia wanawake wenye fistula.
Ndio.
Again ikaja tena issue nyingine ya family planning ambao ulikuwa balozi pia.
Ndio.
So Lady Jaydee amekuwa analengwa sana kwenye deals kama hizo. Unadhani ni kwa sababu labda ya muziki ambao umekuwa unafanya au kitu ambacho umejiwekea kwenye muziki wako ndio maana kimekuwa kinakuletea deals kama hizi sana sana za afya?
Na navyojua mimi ni kwamba mtu lazima anaangalia ni nani akifanya nini itaeleweka au itaangaliwa na watu, italeta impact kwenye jamii.
Yeah.
Kwa mtu hawezi kumchukua tu mtu yoyote ambaye hawezi kwenda kuongea kitu watu wakamsikiliza.
No, yeah.
Kwa hiyo kama ni swala la fistula, wanawake wengi ni washabiki wa JD, wanaweza wakamfuata na wakamsikia.
No, yeah.
Swala la mambo ya family planning na vitu vingine kama hivyo.
Na okay. Tulikuwa tunazungumza kama wiki moja iliyopita kuhusiana na tuzo. Ukiangalia historia ya Lady Jaydee ni mtu ambaye ameshachukua tuzo nyingi za Channel O, umebeba tuzo nyingi sana. Tukajiuliza kwa sasa hivi kwenye game yetu ya muziki, kwa nini kumekuwa hakuna sana zile nomination za Watanzania kwenye tuzo kubwa za kimataifa kama ambavyo kipindi cha kina Lady Jaydee mlikuwepo wengi na mlikuwa mnazichukua hizo tuzo? Kwa sababu Lady Jaydee ni mkongwe kwenye muziki na inawezekana pia akawa anaona kuna kitu ambacho kinakwamisha labda Tanzania kuto kusogea kuwa nominated kwenye tuzo kubwa za kimataifa.
Nafikiri ni kwamba kuna watu wengine ambao wameenda mbele na wameshikilia nafasi za juu kwenye hizo tuzo za kimataifa. Kwa hiyo na sisi hatuna tabia sana ya kusapotiana na kupeana mkono au kupeana connection ya kitu fulani.
No, yeah.
Sio lazima, lakini hicho ndio kinachotuangusha, naweza kusema kweli. Kwa sababu sasa hivi watu ambao wanashika sana soko na vitu kama hivyo ni wa Nigeria ambao wanapeana vitu.
No, yeah.
Ukiwa mbinafsi utabaki kuwa peke yako, alafu usipokuwepo utakuwa haupo pia. Kwa hiyo na wengine pia wanakuwa hawapo.
Yeah. Nice.
Ya kizazi sana hiyo.
Kabisa.
So powerful, I like that. Katika akaunti yako ya Instagram, of course hichi ni kitu ambacho unaweza mara nyingi huwa upendi kukishare, lakini nadhani unaweza ukashare leo. Ilikuwa inaonekana labda Lady Jaydee ni mgumu labda kufollow watu na vitu vya namna hiyo, lakini this time umefollow pages 5 tu. Katika hizo pages kuna ile ya Jide Live Concert, kuna Lady Jaydee Recipes, kuna Lady Jaydee Daily, lakini kuna watu wawili ambao umewafollow, Juliana Kanyomozi wa Uganda na Khadija Kopa. Kuna kitu gani ambacho kinakuja mpaka unasema huyu mtu inabidi ni mfollow yupo katika timeline yangu?
Okay.
Yeah.
Marafiki zangu wengi sana saa nyingine naona kama sababu ya kuwafollow sina, kwa sababu kila siku tunaongea. Najua kila kitu wanachofanya.
I like that.
Na tunachat WhatsApp kila saa. Unajua kumfollow mtu ni kwamba Khadija Kopa ni mimi, ni role model wangu.
Oh yeah.
No, yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Yaani ndio mtu ambaye nampenda siku zote.
Oh yeah.
Kwa hiyo napenda, nataka kujua anafanya nini. Na Juliana napenda muziki wake pia, na sio kwamba ni mtu ambaye tumekuwa karibu sana siku nyingi. Ni mtu ambaye tumekutana kwa mara ya kwanza kwenye hii show ya Vocals Night.
Oh yeah. Yeah. Lakini nadhani kama 2013 sijui kuna deal moja mlikuwa mnafanya pamoja nadhani.
Tulikuwa wote ni ambassadors wa Oriflame, lakini kwa bahati mbaya huwezi kuamini hatujawahi kukutana. Hii ndo mara ya kwanza nakutana na Juliana.
Wow. Ya kizazi sana hii. Yes, back again kwenye show la Kibabe The Playlist, boys and girls, ladies and gentlemen, na Lady Jaydee Commando Jide right here. Ameshatoa hits nyingi sana, ngoma kibao. Kuna ngoma nyingi sana ambazo umeshawahi kutoa ukiwa kama mwimbaji pamoja na mwandishi. Hatuwezi kuzitaja zote. Kwa kifupi sana, labda ngoma kama Machozi, Distance, Usiusemee Moyo, Siwema, Siri Yangu, Siku Hazigandi na zingine kibao. Kuna kitu chochote kile cha ajabu au cha kufurahisha ambacho unakumbuka wakati unaandika hizi ngoma au unarekodi?
Kila wimbo una historia yake na namna yake ulivyokuja na kitu gani kimepelekea mpaka huo wimbo ukawepo.
Oh yeah. Ukatoka.
Kwa sasa unataka nizielezee zipi?
Nitachukua chache sana, nitachukua Machozi, nitachukua Distance, Siku Hazigandi.
Machozi ni wimbo ambao niliuandika mapema sana, si nilikuwa na miaka 19 nafikiri, na ni mambo ya broken heart. Kwa hivyo ni uhalisia wa issue iliyotokea kwa kipindi hicho ikapelekea hivyo.
Yeah.
Na zamani unajua ukiwa unaanza unaweza ukaandika hata, unaweza ukawa hata nyimbo 20. Si unajua hujatoka. Unaweza ukaandika nyimbo daftari zima.
Daftari zima, yeah.
Lakini siku zinavyozidi kwenda hata akili nayo inakuwa inachoka, unahitaji msaada wa watu wengine, unahitaji kupumzika kidogo. Yeah. Kwa hivyo, na mwingine Distance ni wimbo ambao haukutakiwa kwanza kuwa single ya kwanza kwenye albamu yangu ya Moto, ambayo ni albamu ya tatu.
Okay. Yeah. Hiyo Distance. Oh yeah. Oh yeah.
Album ilikuwa inaitwa Moto, tukarekodi nyimbo zote ikiwemo na Moto, ambao tukafikiria labda ndo either itakuwa hiyo au Understanding iliyofanya na TID au nyimbo zingine nyingi. Lakini ikatokea siku moja nilikuwa nimeenda club, Nikagombana ujana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilivyoamka asubuhi nikawa na idea kitu kingine tofauti.
Mhm.
Yaani hasira kuchanganya na vitu vingine, nikasema lakini nahisi kama kuna wimbo mwingine ambao naweza nikatengeneza ukawa bora zaidi kuliko hizi ndizo rekodi.
Mm.
Ngoja nikajaribu, lakini nikasema nataka pia niimbe lugha tofauti kama 7 au ngapi zote zitakazokuja.
Tofauti. Yeah.
Na kwa sababu nina marafiki wengi wa nchi mbalimbali, nikaandika kwa Kiswahili, nikawatumia kwa Kiingereza wanisaidie kutafsiri kwa lugha zao.
Mhm. Yeah.
Ikatokea ile.
Oh yeah.
Ilivyoisha, kabla hatujafunga album na kabla hatujaamua single ipi inatoka, tukasema mbona hii ndio single sasa.
Mm. Mm.
Alafu ndio ulikuwa wimbo wa mwisho kurekodi.
Hii ndo iende. Oh yeah. Ya kizazi sana hiyo. Siku hazigandi.
Siku Hazigandi ni maisha yangu pia ambayo watu walikuwa wakinizunguka na maneno ambayo walikuwa wakiyasema kila siku.
Mm.
Mimi niko too emotional. Naumizwaga sana na vitu kama hivi, yani ni kuamini alafu uje unigeuke.
Mhm.
Kwa hiyo ndio ilipelekea nikaandika Siku Hazigandi.
Oh yeah. Sawa, kuna hii post yako ya Oktoba 16. Inaweza ikawa a bit personal, lakini nataka ni relate katika kazi yako kwamba ulishare tu kama picha ina maneno kama bahari fulani hivi na wingu, sometimes ikawa inasema sometimes your enemies will promote you more than your friends. God can use anybody and everybody. Afu kaandika tu asante. Ni kama vile sometimes unamshukuru Mungu hata pia kukuletea hao maadui, kwa sababu kuna namna ambavyo wanaweza wakakuinua.
Ni ukweli kwa sababu wanasema hakuna habari mbaya.
Oh yeah.
Habari ni habari, ni bora uongelewe.
Mm.
Ndio maana watu wengine wakiwa hawana habari wanafanya chochote, wanaenda kutafuta hata vitu vibaya ili mradi tu wazungumziwe.
Mm.
Kwa hiyo mtu anaweza akawa anakuzungumzia kwa ubaya akafikiri anakuangusha, lakini ikawa ni namna ya kukufanya wewe tu uendelee kuinuka na kujulikana kwa watu.
Mm-hmm.
Kwa hiyo wote marafiki na maadui tunawahitaji.
Oh yeah. Oh yeah. Ya kizazi sana.
Yeah. Sawa, mimi nitarudi nyuma kama mwezi mmoja uliopita kwenye tweet yako ambayo ulikuwa umeitweet, alafu baadaye watu wengi sana wakai screenshot na kuipeleka Instagram. Tweet ambayo ilikuwa too emotional actually, kwamba sometimes kuna vitu vimekuja vimekuwa kama vinaumiza mpaka unafikiria kujiua na nini. Nadhani ni kitu ambacho watu wengi pia walitamani labda kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea kwa Jide mpaka kutokea kuandika kitu kama hichi ambacho yawezekana kuna mtu ambaye labda niko ni mdogo, ni msanii labda mchanga, anamtazama Jide lakini anaona kumbe kuna vitu unaweza kukutana navyo kwenye sanaa vikakufanya mpaka ukafikia kwenye hatua kama Lady Jaydee ameweza kufika kuandika kitu. Kwa inaweza kama labda kuna mtu pia inamkatisha tamaa.
Sidhani kama tweet kama hiyo inaweza kumkatisha mtu tamaa.
Okay.
Mimi kuna watu ambao nimekuwa nikiwaangalia kwenye mziki, wamefanya vitu vibaya, wameanguka, wamepata matatizo, lakini hiyo ilinijenga zaidi kuliko kuniangusha.
Okay.
Mm.
Kwa mfano mtu kama Whitney Houston, kwangu mimi ndo namba 1.
Mm-hmm.
Haya, kama aliamua kuingia kwenye drugs, mbona mimi sijaingia kwenye drugs kwa sababu yeye alifanya hivyo?
Okay.
Kuna vitu unafanya inakuwa kama ni somo. Mtu akiamua kuingia kwenye kitu kwa kuiga mkumbo kwa kitu kibaya, ni yeye tu kaamua kufanya kitu kibaya, lakini asimsingizie mtu. Naamini kabisa vitu vingi vinatufundisha zaidi ya kutuangusha. Ni wewe mwenyewe unatakiwa uchague kipi ni sahihi kwako.
Okay. Okay. Na ni kitu gani kilichokuwa labda kimetokea labda kwa ufupi kwa yule ambaye labda alikuwa pia naye ameshuka kidogo kutokana na kile ambacho alikiandika?
Oh, niwape pole kwanza, alafu ni tweet tu, naomba nichague kutokuiongelea.
Na okay, sawa.
Asante.
Okay, ngoma yako ya hii ambayo unaitoa sasa hivi Boyfriend wa Da ni ngoma ambayo nikiangalia ile usiku wa Vocals Night ni ngoma ambayo ilikuwa ni ya kipindi cha nyuma kidogo, muda mrefu kama 2005,
Ndio. 2003. Yeah, ilitakiwa iwe kwenye album ya Binti.
2003. Na okay.
Kwa hiyo ilitoka kwenye album zingine ambazo hazikuuzwa hapa Tanzania, kwa hiyo baadhi ya CDs na kanda ambazo zitoka hapa ukawa haupo.
Na okay.
Lakini wimbo tu ambao ukawa unaelea elea.
Mm-hmm.
Sasa kwa kipindi hiki nikasema ni vema nafikiri utoke tu sasa.
Nadhani kwa sababu pia ya trend ya neno lenyewe.
Ya mambo kama haya na nini, Lakini ni wimbo ambao upo, yani hivi vitu vipo.
Okay.
Yani kama unafikiria tangu mwaka 2003 wapo watu wa hivyo na mpaka 2018 bado wapo.
Imagine.
Kwa haya maisha huwa yapo tu, wala hayawezi kuisha.
Na okay.
Na ndo maana kuna siku nadhani like 2 weeks ago kwenye tweet ambayo kwenye tweet nilipost nikasema ngoma ambazo zitabakia kuwa za muda wote ambazo zinaishi mpaka leo, Siku Hazigandi nilimention pamoja na ngoma ambayo ulifanya na AY Machoni Kama Watu, na naona AY ali retweet ile na aka comment pale. Ndo kitu ambacho nadhani bora unafanya siku zote, ngoma ya zamani lakini mpaka leo ikichezwa bado inaendelea kuishi. Kuna hayo maono nadhani unayatazama. Hiyo ni ya kizazi sana.
Yeah.
Anyways, tuje katika hii hapa comment yako ambayo ilionekana kama vile unatoa tu ushauri, lakini kuna kitu kama nguli kwenye muziki wa Bongo Flava unaweza ukashare. Ilikuwa ni post ambayo actually inaonekana ilitoka kwa Mange Kimambi, ikawa iko viral sana, akawa tu anatoa ushauri wake yeye kwa Ruby kwa kumwambia apunguze kidogo jeuri. Alafu baadaye zikaja comment pale za watu kadhaa, lakini kuna comment ambayo tena wewe ukawa umeishare na ukasema kwamba wewe ulishawahi kukutana na shambulio la hatari. Haya maneno mengine tuachane nayo. Ila ukasema ila tumuombee tu mdogo wetu Ruby, fitna na vita ya industry sio ndogo, ila Mungu atamsaidia. Nataka hapa kwenye fitna na vita ya industry, kwa nini ipo?
Sasa kusema kwa nini ipo, mimi
Yaani kuna mtu anaona kwamba Lady Jaydee labda hawezi kusogea, au labda Ruby kwa mfano kama hivi hawezi kusogea, yani kwa nini?
sio anaona, anajua huyu mtu anaweza kusogea, lakini anaamua hataki huyu mtu asogee. Kwa hiyo inabidi iwe akili yako tu sasa kichwani kuamua unasogea vipi. Hilo ndo la msingi, kwa sababu fitna zipo na vita ni kubwa sana kwenye industry, especially ukiwa hutaki kufanya kazi na watu fulani au mmetofautiana kimaslahi au katika mazungumzo yenu, wewe hutaki, yeye ameenda upande huu, wewe unaenda upande huu, hamjakubaliana.
Oh, yeah. Kwenye industry.
Kwa hiyo na unakuta mtu ana nguvu kuliko wewe. Sasa hapo mapambano yake ndugu yangu, kama hujajipanga chali
So mchezo haisaidii industry though.
haisaidii, inaua, kwa sababu kwanza inatengeneza matabaka, alafu inafanya watu wachache ambao watu wanaamua kwamba hawa ndio wawepo wanakuwepo, whether wawe wanajua wana talent au hawana, lakini kwa sababu wao ndio wana obey ndio watakuwa pale. Kwa hiyo we kama una talent yako lakini hutaki kusikiliza, utaimba chumbani kwenu na ndugu zako.
So issue ni kutii, kuobey
Basi ndio hivyo. Lakini sasa saa nyingine inabidi ujiangalie, ni kwamba unataka tu kukubali hicho kitu hata kama hakina faida kwako.
maslahi labda.
Umeelewa? Mimi binafsi nilikataa na nilitengwa na karibia kila mtu, wasanii wenzangu karibia wote.
Okay.
Lakini nilisema huu sio mwisho wa dunia na wasio ndugu zangu. Siku watakapoona hiki ninachofanya ni sahihi, basi itakuwa hivyo. Lakini mpaka leo nipo.
Watakuja. Lakini kuna wawili watatu pia wameona ulichokuwa unakifanya ni sahihi na wameweza kujitokeza.
Sifikiri kama ni wawili watatu, nafikiri wote.
Wote.
Japokuwa wapo ambao hawataki kukubali, lakini ukweli ndio huo.
It is true. Yani watu wanashindwa kuonesha tuseme.
Wanashindwa, yani wanaogopa bado wengine, lakini ukweli ndio huo.
Oh yeah. Okay.
Labda malipo unayopewa yanaweza kaa yako madogo, au pia mtu unakuta kwa mfano nyie Times FM, labda mna wasanii wenu. Kwa hiyo redio yenu inabidi muwape kipaumbele wasanii wenu zaidi kuliko wasanii wengine. Kwa hapo kunakuwa hakuna balance. Tayari mnakuwa mna ubaguzi. Mnakuwa mnapendelea vitu fulani. Yani hamfuatishi kwamba huyu anaweza, huyu hawezi. Yani nyie mnafuatisha tu kwamba sisi hao ni watu wetu, na kwa sababu tukifanya vitu vyetu hao ndio watakao tuingizia pesa na itakuwa hivi.
Talent inakuwa pembeni.
Kwa hiyo inakuwa ni redio ya watu fulani.
Okay. Anyways, nadhani it's about time tuende tukaisikilize ngoma mpya. Fanya kama una bless, kama una chochote unataka kushare kwa fans.
Ngoma mpya, lakini sio mpya kwa mara ya
Yeah. Ngoma mpya kwa maana ya kwamba inaenda official radio
Official,
Oh,
release.
yes, yeah.
Yeah.
yes. Boyfriend of Dar es Salaam by Lady Jaydee. Enjoy.
Nani huyo jamaa anazunguruka sana huyo?
Huyo boyfriend wa Dar? Yaani wewe ameanza kuzunguka tangia sisi hatujazaliwa mpaka tukazaliwa mpaka sasa hivi.
Huyo. Huyo hatari sana.
Na bado endelea kuzunguruka Kabisa.
Umeelewa? Alafu wanaendelea kuzaliwa, wanakuwa wengi tu kila siku.
Ana mambo mengi sana huyo.
Da tu kwa sababu ndo tunapoishi, sema wako kila mahali.
Sawa, kuna chochote labda ambacho ungependa kushare kwa fans?
Mimi nashukuru sana kwanza kwa kunipa nafasi kama hii.
Anytime.
Na nawaambia waendelee kuenjoy muziki mizuri, wasio wananiuliza tena sasa ngoma mpya lini, ngoma mpya ndio hiyo hapo sasa.
Kizazi sana ya. Sawa guys, we are signing out na Boyfriend wa Da ya Lady Jaydee. Unasikiliza kwa mara ya kwanza right here kwenye show la Kibabe The Playlist. Mimi ni the MVP, half man half amazing LilOmmy. Shout out to Ami Girl, DJ Slash 1 and 2s, Chris Enoch kwenye camera, Pizzo, Temi Dio, Alan Donna the producer, Nick Mills.
The Playlist.